Tunakwenda kusaini makubaliano haya, na kimsingi makubaliano yenyewe yatahusu hasa namna bora tutakayokuwa tunaitumia katika kubadilishana taarifa, hususan katika utekelezaji wa sheria zetu mbili ambazo Tume ya Ushindani tunaisimamia, kwa maana ya sheria ya ushindani Fair Competition Act na sheria ya alama za bidhaa ambayo ni Merchandise Marks Act, sheria ambazo zote mbili kwa namna moja ama nyingine zinawahusu wenye viwanda na wafanyabiashara ambao Mhandisi Tenga anawawakilisha. Ukisoma majukumu ya CTI kama yalivyo katika website yao, ukaangalia dhima yao, ukaangalia dira yao, wako maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira ya kiuchumi ambayo wafanya biashara, wenye viwanda wanafanya shughuli zao za kibiashara hapa nchini ni mazuri, na wao wako pale kama sauti yao kueleza maeneo ambayo wanadhani yakishughulikiwa ipasavyo, basi matarajio ya maendeleo ya nchi yetu kupitia uchumi wa viwanda yatapatikana. Na vile vile wako pale kutetea maslahi yao kwa ujumla wao, kwa maana ya collectively wanaweza wakafanyaje. Sasa sisi Tume ya Ushindani, kwa mujibu wa sheria, nimesema tuna sheria mbili. Kwenye sheria ya ushindani tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunalinda na kushajiisha ushindani, na nyote mnaelewa kwamba bila ushindani hakuna maendeleo ya viwanda yanayoweza kupatikana katika nchi yoyote ile, lakini ushindani ule lazima uwe fair, na ndio maana FCC tupo. Lakini wakati huo huo, pamoja na kulinda na kushajiisha ushindani, tunaangalia vitendo vyote ambavyo vinaweza vikaathiri ushindani na pia vikaiathiri hata sekta ya viwanda. Vitu vya kufanya makubaliano kama monopolies yanayokiuka sheria, agreement ambazo haziendani na sheria za ushindani, mambo ya cartels, yote haya tunaangalia yasiwepo, na tukifanya hivyo tunaviwezesha viwanda kufanya kazi katika mazingira mazuri zaidi, kuhakikisha kuwa hawapangi bei na hivyo kuathiri ushindani kwa wale waliopo na wanaotarajia kuingia sokoni, na kuhakikisha pia hata kwenye mambo ya zabuni hakuna vitendo hadaifu ambavyo vitatuletea washindi wa zabuni ambao katika mazingira ya kawaida wasingestahili kushinda. Hili tunaweza tukalifanya kwa namna ambayo itawezesha sasa CTI katika role yake ile nyingine kuhakikisha kwamba viwanda vinafanikiwa. Kwa hiyo tunalifanya hilo, tunashughulikia pia sheria ya alama za bidhaa kuhakikisha kwamba bidhaa bandia, sheria inasema zisiingie, zisipitie Tanzania, wala zisizalishwe Tanzania na zisiuzwe Tanzania. Sasa ukisema zisizalishwe Tanzania, wanaozalisha bidhaa ni wenye viwanda. Kwa hiyo tunadhani kwamba tukifanya kazi kwa pamoja kwa nia ya kupeana elimu, kuelekezana vyema sisi na CTI, na yeye kupitia watu wa CTI kupitia miungano yao wakatualika, tukatoa elimu, wakatoa elimu wao wenyewe ili wahusika wakaelewa, then hatutakuwa na uzalishaji wa bidhaa bandia katika nchi yetu, na kwa maana hiyo viwanda vilivyopo vitafanya kazi na kupata tija walioitarajia kwa maana ya mapato, na kukawa na maendeleo ya ujumla katika nchi yetu, kuongeza mapato ya serikali, kuongeza ajira na kufanya wigo mpana zaidi wa kuchagua bidhaa, sio kwa soko la ndani tu, lakini kwa soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki na soko huru la biashara la bara la Afrika ambalo tayari limeanza. Kwa hiyo tutawaambia hivyo madhara ya kuzalisha hizo bidhaa, lakini vile vile tutawaomba, ni sehemu ambayo tunategemeana pia, wenzetu wa CTI katika muungano wao, kutokana na kuwepo kwa watu ambao wanaiba nembo za watu wengine na kuanzisha biashara na hivyo kuikosesha mapato, lakini kuathiri maendeleo ya kibiashara ya ujumla wake, basi tuone ni kwa namna gani kwa kupitia mwavuli wao wa CTI wanaweza wakajirejista kama brand owners na wakalinda bidhaa zao kwa pamoja. Hilo linawezekana, na MOU tunaenda kusaini sasa ni mwanzo mzuri wa kuelekea kutimiza lengo hilo na kufanya matarajio na ndoto za viongozi wetu ziweze kukamilika na kukamilika kwa ufanisi ambao unatarajiwa. Kwa hiyo tuna sign tukiwa na matarajio hayo. Matumaini yetu ni kwamba jinsi siku zinavyokwenda tutapata viwanda vingi zaidi, Viwanda vilivyopo viwe vikubwa zaidi, viongeze uzalishaji, na sababu mojawapo ni hii.
CTI kwa maana ya Shirikisho la Viwanda nchini, jukumu lake kubwa kubwa kabisa, pamoja na mengi, lakini kubwa mama ni lile la kujaribu kutengeneza mazingira mazuri kwa kwenye viwanda, kusudi viwanda vifanye vizuri. Na sina haja ya kuingia kwenye takwimu za kiuchumi, bado viwanda vifanye vizuri kama ambavyo tungependa vifanye, kwa maana ya contribution yake kwenye uchumi wa nchi. Tukizungumzia mazingira mazuri ya biashara kwa wenye viwanda, basi FCC wana wajibu mkubwa sana sana sana, na ndio maana sisi sio swala la kufikiri hata kidogo tunapoambiwa bwana, kiambiwa engineer Mzee Tenga, tafadhali kuna hili na lile, wala sifikiri mara mbili, kwa sababu ni wajibu kama nchi, maanake ndio sera yetu kuvutia wawekezaji. Sasa wawekezaji wako wengi, lakini wale wanaokuja kwenye viwanda wanakuja kuwekeza, hawanunui mzigo wakaushusha wakautawanya kwenye maduka. Sasa ni tofauti sana, wengine wanakaa miaka 2, wengine miaka 3, na viwanda vikubwa mpaka miaka 5 6 kabla hawajaanza kupata faida. Kwa hiyo lazima wahakikishiwe kwamba mazingira ya hapa yatarudisha hiyo mitaji yao. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa kusema kweli, narudia tena kutoa shukurani za dhati kabisa kabisa na kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, na mnalolifanya ni lile ambalo kusema kweli nchi yetu linafanya sasa hivi, na umezungumza mara mbili mara tatu kazi ambayo mama rais wetu anafanya, na mimi nataka niunge mkono. Ni kazi kubwa ya kuvutia wawekezaji. Sasa yeye akishawavutia, akishawaleta hapa, anategemea sasa sisi Watanzania ambao tuko ndani tutengeneze mazingira hayo ambayo yanafaa.